Said BWANGA, hongera kwa mchezo.
Naam.
Kakako ndugu yako amejikwaa wapi na wewe umeibuka kidedea?
Dash, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sio ndugu yangu, sio kaka yangu, hawezi kuwa ndugu yangu. Yaani yule mimi nimempiga na nje ya ulingo hawezi kuwa familia yangu kwa sababu ya tabia zake, mshenzi. Mshenzi sana. Yaani mimi nimempiga bado sijalizika, lingi ilikuwa ninateleza. Sema mimi nilikuwa nataka nimzimishe ujue.
Yule.
Yaani nilikuwa nataka nimzimishe, yani kama vipi ile azime tu kwenye lingi kwa sababu yaani ameongea sana, amechamba sana. Mimi nilikuwa namwambia tu vitendo. Wewe chamba, tunakutana wawili kwenye lingi ndio kilichotokea.
Klasi alikuwepo kwenye kona yako.
Naam.
Unadhani Klasi ana mchango gani na wewe kwenye ushindi wako siku ya leo?
Ai bwana, kulikuwa na vingi sana. Sema ulingo ulikuwa unateleza. Yaani nyewe mmeona, yani nimecheza sawa, lakini nafurahi kwa sababu nimeshinda, lakini pia sijaridhika sana kwa sababu ya ulingo ulikuwa unateleza sana. Ila tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ushindi, na tuliandaa vingi na Blaza Ibra. Yaani vingi, yani alikuwa amalizi. Nadhani wenyewe mmeona, sema ukiwa unapiga ile yani lingi lilikuwa sema sio kesi, ushindi ndio kila kitu. Yeah.
Saidi, mpinzani wako mara nyingi alikuwa anabadilisha stance. Ile ilikuwa inakupa ugumu gani kwenye mechi?
Ah, mimi sina mapepe kwa sababu gym pale kuna watu wa Southpaw, kuna watu wa Orthodox. Na mimi mwenyewe pia nikiamua kucheza Southpaw nacheza, nikiamua kucheza Orthodox nacheza. Kwa hiyo mimi alikuwa ani pressure. Yeah, ni mchezo.
Na vile vile Saidi miongoni mwa bondia ambao wanafanya poa sana siku hizi. Pengine alafu vile vile hunaga majivuno ukilinganisha na mabondia wengine kama uliocheza naye. Unadhani nini sababu na nini ambapo ubora wako unapatikana?
Sisi tumelelewa na hela za maandazi na chapati. Yeah, kwa hiyo hata mabosi wao hawatupani, sisi tunajua maisha. Unajua ukimzungumzia Saidi Mkola na mabondia wengine wanaopenda kuvimba wajui maisha. Unakuta wakuja kama Saidi Mkola, mimi nafikiri ule wakuja, ndio maana mshamba wa maisha, mshamba wa umaarufu, mshamba wa ustaa, yani kwa kuwa sisi ni tunajua sisi watu wa town, yani tunajua maisha yapo vipi. Yaani tunajua jinsi ya kuishi na watu na kila mtu, na tunajua yani sisi tumekulia kwenye mazingira, kwa hiyo tunaelewa namna ya kuishi na watu. Yeah.
Anasema yeye hajapigwa na wewe, amepigwa na majaji na Ibrahim Classic ambaye alikuwa kwenye kona yako. Una comment yote?
Ah, yule si kawaida yake kuchamba, mwambie arudie video. Akirudia video atajua nikapigwa. Sasa hivi najua ana kimuemue cha kupigwa. Unajua baba za ngumi unaona changanikiwa. Kwa hiyo mwambie arudie video atajua kama kapigwa au vipi. Yeah.
Ulikuwa unaitamani KO?
Yaani sio naitamani, ndio ilikuwa game plan, sema kwa sababu mazingira ya kuruhusu ya ulingo. Mimi nilijiandaa vizuri. Mimi hata raundi 20 nilikuwa ninabwaga afu alikuwa atoboi. Kwa sababu wenyewe unaona nimemaliza na morali, nimeanza na morali. Sema ilikuwa nataka nianze ulingo sio rafiki, yani nikitaka nianze nipige ilikuwa tunateleza, kwa hiyo yani ilikuwa sio nzuri sana, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata matokeo mazuri ya.
Ameomba rematch. Uko tayari?
Mimi sirudi matapishi. Nishakinda, nishaponda, mwambie aite milioni 15 kama anazo.
Sawa, shukrani.
Yeah.